Kujiandikisha daftari la kupigia kura katika eneo hili la
Kwa kuitikia wito mzuri wa serikali yao ya awamu ya sita kwa kujiandikisha na kuendelea kujitokeza kwa wingi kwa kujiandikisha katika kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mtaa 2024. Wamejitokeza kwa wingi na mwitikio bado ni mzuri, na hata ukienda vituoni maeneo mengi bado watu wanajitokeza. Zoezi hili ni fupi, ni dakika chache, na bado nahimiza wananchi wa wilaya hii wote kwa umoja wao ambao wanakidhi vigezo vya umri wajiandikishe ili kuweza kutumia fursa hii vizuri ya kuchagua viongozi wao ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11. Uandikishaji huu na mmemshuhudia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Mheshimiwa Rais wetu, wote kwa pamoja wamekuwa mfano mzuri, na lengo ni kutumia fursa hii ya kidemokrasia lakini kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi huu. Mbeya kote uchaguzi siku ya jana, uandikishaji siku ya jana umeenda vizuri, hakuna dalili yoyote ya vurugu. Wananchi wa Mbeya wote wanafuata utaratibu huu kwa kuheshimu 4R za Mheshimiwa Rais, na tunaamini zoezi hili litaisha vizuri na kwa amani kabisa. Wananchi wa wilaya ya Mbeya ni wastaarabu na hilo tumeliona kwa vitendo. Kwa hiyo mamlaka zote zinazohusika zinatimiza wajibu wao kuhakikisha tunalinda amani ile, tunalinda uhuru ule wa kujiandikisha na tunahamasisha waendelee kujitokeza.
Mwitikio wa wananchi kiukweli unatia moyo na unafurahisha, kwa sababu jana tumeona zoezi likiendelea vizuri, wamejitokeza kwa wingi sana, lakini pia leo kama na nyinyi mlivyoshuhudia, ni mashuhuda, watu bado wanaendelea kujitokeza kujiandikisha kwa ajili ya kupata kiongozi wao halali.
Pengine wito wako sasa kwa wale ambao wako majumbani?
Wito wangu kwa wale ambao wako majumbani, ninawahamasisha ya kwamba waje wajiandikishe ili waweze kuchagua viongozi wao watakaowatumia katika ngazi ya mtaa, kwa sababu uongozi huu tunaochagua kwa sasa ni chanzo cha maendeleo ya mtaa, lakini pia huwa wanatatua migogoro midogo midogo ambayo inapatikana katika mitaa.